Ripoti mpya ya kila mwaka ya Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti wa Masuala ya Amani SIPRI inasema mataifa ya silaha za nyuklia yanaimarisha nguvu zao katika silaha hizo. Taasisi hiyo yenye maskani yake Sweden inasema ufadhili wa kile kinachoitwa vichwa vya nyuklia kimataifa ilipungua kwa karibu 200 hadi makadirio ya 12,512 katikati ya mwanzo wa mwaka 2022 na mwanzoni mwa mwaka 2023. Lakini kwa upande mwingine idadi ya silaha za nyuklia zenye uwezo wa kutumika ziliwekwa katika alama ya kuongezeka kwa 86 hadi wastani wa 9576. Ripoti hiyo imeyataja mataifa ya Marekani na Urusi kuwa katika mipango ya kina na yenye gharama ya kuboresha vichwa vya nyuklia, makombora, ndege, meli za kivita na viwanda vya uzalishaji wa silaha. Kwa miongo kadhaa, idadi ya silaha za nyuklia kimataifa imekuwa ikipungua kwa kasi. Hata hivyo, kupungua huko kulitokana na ukweli kwamba vichwa vya nyuklia vilianza kuteketezwa kwa taratibu na wenye idadi kubwa ni Urusi na Marekani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupokea video zetu. Asante.